So guys, nilitusiwa when nikiona kitu, nikiongea kitu kama nimekaa chini, hata watu wengine hawezi ona kama amesimama. And I told people that hii maneno ya Sifuna hii, the moment alikuwa ametoka kwa ODM, wamemtoa, nikamwambia achana na hii mambo, nikamwambia hii maneno hii sasa ona jamaa bado anataka, anapigania na aliita Oburu mediocre. Sasa he cannot be the Oburu cannot be the party leader. He is a mediocre. Alisema mediocre. Na bado na ai. So Linda Mwananchi friends are the enemies number one of Sifuna. They are trying to manage him until he is going to be finished. That's why uliona Orengo anasema yeye ndio party leader wa ODM. Au wa party leader wa Linda Mwananchi. Sijui yule mwingine alisema sijui nani. Sasa Sifuna will be left with nothing to hang on. Na popularity yake inarudi inasonga chini. Sasa yeye tulikuwa tunataka tumalize chama cha ODM huku Western Kenya, atoke kwa hizo matakataka za ODM. Hakunisikia. Sasa ona hawa malinda Mwananchi things wanamwambia ati wana support ye, support, ati they are against his removal from ODM. Eh? Mwanaume hapo hakuna spirit of Raila pale. Spirit of Raila ilikuwa ni ya mwanaume ambaye ana accept kutoka, yani ku take all the risk. But if you cannot take the risk of being, unaibisha Waluhya. We really the game plan why I was fighting Sifuna that atoke kwa hiyo ODM. Eh? Achie wenye ODM. Yes, si mwenye ODM is going to be forgotten like Babu na Mwamba. Eh? Na akasema mimi ni enemy wake. Sasa ona, watu wameanza kuona kama mtu blood fucking. Sasa ona, tena ataenda kotini. Sasa unaenda kotini kufanya nini wewe Sifuna? Tena nisikize wewe pia wewe.